Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika juhudi za kuimarisha ustawi wa jamii na taasisi za Kiislamu nchini, Mufti Mkuu wa Waislamu Burundi Sheikh Nabagabo Salum ameongoza mkutano muhimu wa viongozi wa misikiti na maimamu kutoka maeneo mbalimbali nchini. Mkutano huo ulilenga kufanya tathmini ya maendeleo ya kijamii na kidini sambamba na kuweka mikakati ya dhati ya kuimarisha taasisi kuu za dini ya Kiislamu nchini Burundi. Katika hotuba yake, Mufti Sheikh Nabagabo Salum aliweka msisitizo mkubwa katika swala moja nyeti, ujenzi wa ofisi kuu ya Mufti nchini Burundi. Alieleza kwa uzito kuwa ingawa ujenzi wa jengo hilo tayari umeshaanza, bado umesimama kwa muda kutokana na ukosefu wa ushirikiano na michango ya kutosha kutoka Waislamu wenyewe. Ofisi hii si ya mtu binafsi, ni ya umma wa Kiislamu. Tukishindwa kuisimamia sasa, tutakuwa tumeshindwa kizazi hiki na kijacho, alisema Mufti kwa hisia. Viongozi walioshiriki walionyesha kuunga mkono kwa moyo mmoja dhamira kujenga taasisi imara itakayoongoza Waislamu kitaifa. Pia walisisitiza kuwa ni wajibu wa kila Muislamu kuunga mkono juhudi hizo kwa mali, dua na nguvu. Mkutano huo ulihitimishwa kwa maombi maalumu na azimio la kuanzisha kampeni ya hamasa ya kitaifa ya kuchangia ujenzi wa ofisi kuu ya Mufti ili kuimarisha nafasi ya Uislamu katika utawala, maendeleo na mshikamano wa dini nchini Burundi. Mara baada ya kumalizika kwa mkutano maalum wa viongozi wa misikiti na maimamu uliolenga kutathmini maendeleo ya kijamii na kidini nchini Burundi, Mufti Mkuu wa Waislamu Sheikh Nabagabo Salum aliongoza ziara ya kiutendaji katika eneo la ujenzi wa ofisi kuu ya Waislamu nchini COMIBU. Katika ziara hiyo, Mufti aliambatana na maimamu pamoja na viongozi wakuu wa misikiti, huku akionyesha kwa kina eneo kamili la ujenzi, akieleza ukubwa wa mradi na umuhimu wake kwa mustakabali wa Waislamu nchini Burundi. Hili si jengo la ofisi pekee, bali ni kitovu cha utawala, mshikamano na dira ya Uislamu nchini. Lazima tulisimamishe pamoja, alisema Mufti kwa msisitizo. Wakiwa katika eneo hilo, wageni walionyesha mpangilio wa jengo la ofisi ya Mufti, maeneo ya taasisi mbalimbali za Kiislamu yatakayokuwa ndanimo, uwanja mpana unaozunguka jengo hilo unaowezesha kupanua huduma zaidi kwa jamii. Mufti alisisitiza kuwa maendeleo haya hayawezi kufanikishwa bila mshikamano na ushirikiano wa waumini wa Kiislamu nchini kote. Alitoa wito kwa kila mmoja kushiriki kwa hali na mali katika kuhakikisha jengo hilo linakamilika kwa wakati na kwa heshima inayoendana na hadhi ya Uislamu nchini. Ziara hiyo ilichochea ari na matumaini mapya, ambapo viongozi wengi walieleza kujitolea kuhamasisha waumini katika misikiti yao kushiriki kwenye ujenzi huu wa kihistoria. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami naitwa Ibrahim Ramadhan wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.